Lima TV, uvungu wa habari.
Sasa kwa nini mnanifuata? Si nendeni basi huko mliko kwa nendeni sasa. Nendeni basi huko mliko kwa nendeni basi.
Moja kati ya bidhaa kubwa ambazo inaingiza kipato kikubwa pia kwenye vilabu vya soka duniani ni uuzaji wa jezi, na hii tumeshuhudia kuona jezi nyingi sana zikiwa zinaingiza vipato kwenye timu kubwa, tukiona jezi za kina Ronaldo, Pogba na wachezaji wengine zikiwa zinaingiza vipato. Sasa tumeona Tanzania ikiwa kuna uhujumu wa jezi na vitu vingine kama hivyo, kutolewa jezi feki, lakini afisa habari wa Yanga amejaribu kuzunguka mtaani na kuweza kugundua kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo wanauza jezi feki, na amefika katika eneo hili ambapo utaweza kusikiliza na kutazama ni kwa namna gani aliweza kushughulika nao watu hawa. Lakini mbali na hayo, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lima TV Tanzania.
Sasa kwa nini mnanifuata? Si nendeni basi huko mliko kwa nendeni sasa. Nendeni basi huko mliko kwa nendeni basi.
Unatishia kutupiga shehe? Wewe una nguvu ya kupiga Yanga wewe.
Nendeni basi.
Wewe una nguvu ya kutupiga sisi. Usitutishie bwana, hii ni haki yetu bwana. Umesikia bwana? Hii ni haki yetu. Hawezi chochote, Wewe chochote hapa.
Piga. Hawezi kufanya chochote, piga. Wewe ufanye chochote,
Wewe, sisi wanaume wote hapa, utishie wewe na chuma.
Umpige mtu hapa.
Wanaume zako tutishia chuma sisi wewe. Wewe kutishia sisi na chuma hiyo. Yaani wewe unataka uoga, wanaume wote tutishia na chuma wewe. Yaani utuibie tena tutishie. Wewe vipi bwana wewe? Wewe kama unaweza kuzuia kwa kwenye vijana. Kwa tuzuia. Kwa tuzuia. Kwa tuzuia, mimi nakumulika, kwa tuzuia. Wewe tuzuia, hapa wewe tuzuia. Wewe kama leo tuzuia. Kama nani? Wewe shaka nchi hiyo kutisha kupiga na chuma. Nchi hiyo kutisha kupiga na chuma. Hebu nipige na chuma nione wewe ubavu wako, nipige nacho. Wewe vipi ushe? Ha? Hata uoga hana, ni wanaume wote hawa wanainua chuma. Huyu vipi huyu? Hawa ndio watu waovyo watu wasemea. Kabisa hana wasiwasi, anainua chuma. Unaenda kupiga mtu na chuma wewe. Hii nchi waiongoza wewe. Eh? Kabisa tena anainua chuma, hana wasiwasi yani. Ha! Hii vita ndugu zangu, vita ni kubwa hii. Hii vita ya uhujumu wa vilabu vyetu ni kubwa. Lazima tuwe macho. Lazima tuwe na nguvu kuhakikisha tunadhibiti watu kama hawa. Hawa ni watu wasiovitakia mema vilabu vyetu, wasiotakia mema maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi yetu. Watu kama hawa. Watu wachache ambao kwa maslahi yao wanaumiza mamilioni ya watu. Watu kama hawa. Watu ambao hawajui madhara ya kudhulumu vilabu vyetu. Hawajui madhara ya kudhulumu timu yetu ya taifa. Hawajui madhara ya kuidhulumu serikali kodi yake hapa. Watu kama hawa ambao kwa matumbo yao wanajinufaisha wao, wanainua chuma kutaka unaweza kupiga mtu chuma wewe? Mtu ovyo kabisa yule. Ha! Hapo mtoto wa kiume unashinda kuinua mikono unatumia chuma. Kutaka kumrudisha nyuma rais wetu, kutaka kurudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi yetu, huyu mtu akemewe. Hizi jezi tumezionyesha hapa ni jezi feki 100%, na mtu hana uoga, anatumia mpaka logo ya klabu anaweka hapa. Na hii ni jezi ya Yanga, hii ni jezi ya watani wetu, nayo unaweza kuiona hapa, imewekwa hapa. Jezi feki ya mtani iko hapa. Huyu mtu mtani hana furaha, katoa kupigwa huko, katolewa, unamuibia tena. Hili si jambo zuri. Huyu mtu ana stress, unakuja unamuibia tena. Ndugu zanguni, hili jambo tushirikiane kulikemea. Hawa watu wanarudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu. Hawa watu ndio adui yetu namba moja. Hapa hakuna Usimba, hakuna Uyanga.
Lima TV, uvungu wa habari.